Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema, qultu ya nabiy Allah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bi, hivi sisi tutaandikiwa, tutachukuliwa, tutahesabiwa kutokana na yale tunayoyatamka. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thakalatka ummuka ya Muadh, akukoselee mbali mama yako ewe Muadh. Neno hili ni neno la Waarabu lenye kuonyesha uzito wa jambo. Ni kama vile sisi mtu akwambie jambo alafu mwambie wewe wacha mchezo bwana, yani kama kuonyesha msisitizo wa kile kitu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kuonyesha uzito na msisitizo wa jambo alilokuwa akiulizwa na Muadh, kwanza alitia neno hilo lenye kuonyesha uzito, kisha akamwambia wa hal yukibu nnasa ala ujuhim finnar, wataingizwa watu katika moto kupitia nyuso zao, ila haswaidu alsinatihim, kutokana na yale watakayokuwa wameyatamka kwa ndimi zao. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayoonyesha uzito wa maneno ambayo tunayatamka katika midomo yetu na hukumu zitakazokwenda kutolewa kutokana na maneno hayo. Siku zote Muislamu anatakiwa kabla ya kuzungumza jambo alifikirie, awaze, apime, hili ninalolisema litafurahisha au litaudhi, hili ninalolitamka litaniingiza pabaya au pazuri, hili ninalolisema ni la kheri au ni la shari, hili ninalolisema litamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala au litaniingiza mimi katika kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe, kwa sababu kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tuna malaika kuliani kwetu na kushotoni kwetu. Hawa wanaandika kila unalolisema, kila unalolifanya. Kwa hivyo pima unaoyazungumza. Hadithi hii ni hadithi ndefu sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa katika safari na maswahaba, wakawa wanamuuliza maswali tofauti tofauti. Ndio Muadhi alipomuuliza swali hili ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sisi tunatamka, tunasema maneno mengi, haya maneno yetu yote yatachukuliwa, yatahesabiwa? Mtume sallallahu alaihi wa sallam alilijibu jambo hilo kwa uzito sana, kwa kutia tashkili ya jambo hili, akamwambia Muadhi, watu watakwenda kuingia katika moto wa Jahannam kupitia nyuso zao kutokana na yale watakayoyatamka kutoka katika ndimi zao. Tuchukue tahadhari mimi na wewe na ndimi zetu, na tuangalie kile tunachokisema. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyatamka yenye kumridhisha yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kuyatamka yale ambayo hayamridhishi yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.